2025 na chama chake kufunguliwa na chama chake kufungiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa kupitia msajili wa vyama vya siasa Jaji mstaafu Francis Mutungi na baadaye Mahakama Kuu. Hivyo chama hicho kilizuiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa mwaka mzima na kimekuja kufunguliwa tena Aprili 2026 baada ya uchaguzi kumalizika. Uchaguzi umemalizika, kesi haieleweki. Sasa mnataka, yani Watanzania hawa hawaelewi kabisa hata hiyo mchezo, yani mnawafungia kwa sababu ambazo hazieleweki. Yule jaji ameendelea kufunga ile kesi. Wameenda kukata rufaa, mahakama ya rufaa imekuja kutupilia mbali kufungiwa kwa chama zisifanye shughuli zake. Yaani mnaenda kwenye uchaguzi, unakifungia chama kikuu cha upinzani kwenye nchi kisifanye shughuli za kisiasa, maana yake hata kampeni wala chochote wasifanye chochote. Alafu mnamkamata mwenyekiti wake, mnamfungulia kesi ya ugaidi, kesi ya uhaini. Alafu kesi zingine zinaanza kufutwa tu sasa hivi kwa sababu mlishakamilisha mlichokuwa mnakitafuta. Aprili kesi hii imekuja kutupwa, lakini unajiuliza nayo mahakama hiyo ya rufaa kwa nini ilipopelekewa jambo hili ambalo lilikuwa linahusiana na uchaguzi, kwa nini haikuamua haraka mpaka imekuja kuamua Aprili huku? Kwa nini hakuamua huko Oktoba, nani huko Septemba huko? Halafu nakumbuka siku hiyo nilienda mahakamani, siku hiyo natenguliwa na tume kwa mara ya pili. Nilikuwa nimeenda mahakamani kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Nakumbuka siku hiyo nilihudhuria hiyo kesi na nilifurahi sana kukutana kwa kweli na mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, mwana mageuzi ambaye anapambania nchi yake. Nilimwambia, alifurahi sana aliponiona, akaniambia Mpina kaza. Wakati huo niko ndani ya mahakama ndio naletewa barua ya kwamba umeenguliwa tena kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo aliponiona, kwa sababu naye anapata taarifa, aliponiona tu akasema Mpina, Mpina kaza, kaza kabisa, be strong. Na mimi nilimwambia najua unashtakiwa kwa tuhuma za uongo, lakini yana mwisho haya. Yana mwisho haya. Sasa hawa wananchi wote mnataka watafurahi mambo hayo, mnawafanyia hayo, alafu mnasema tulikuwa na uchaguzi. Uamuzi wa zuio la kukifungia chama cha Chadema kilitolewa chini ya Jaji Hamidu Mwanga umekuja kufutwa na mahakama ya rufaa Aprili 16, 2026. Huu ni ushahidi wa wazi kuwa chama hicho kilionewa kisishiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa 2025. Pia viongozi wengine wa Chadema walikamatwa kwa kusingiziwa makosa mbalimbali na wengine kulazimika kukimbilia nje ya nchi. Sasa mazingira ya uchaguzi yaliyokuwepo ni nini? Moja, zilitokea dosari kubwa katika uandikishaji wa kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na hata uhalali wa Tume Huru ya Uchaguzi yenyewe. Mtakumbuka Tume Huru ya Uchaguzi yenyewe. Tume Huru ya Uchaguzi iliteuliwa na rais, ambayo ameteua wajumbe bila ushindani na kwa upendeleo wa hali ya juu kwa misingi ya ndugu jamaa na marafiki. Na hivyo muda wake wa kisheria ulitamatika mara tu baada ya sheria mpya kuanzishwa ya mwaka sheria na jina la tume kubadilika mwaka 2024 na kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Lakini waliruhusiwa kusimamia uchaguzi wakiwa hawana sifa kisheria. Hii ni kinyume na kifungu cha 5(1), 2, 5 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili A na B cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024, ambapo inataka wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi wapatikane kwa njia ya ushindani na kwa kuomba nafasi hizo kufanyiwa usaili. Sheria inataka wajumbe wa tume wapatikane kupitia usaili, wapatikane kupitia ushindani. Sheria mpya. Hawa walikuwa wanaitwa NEC. Leo tuna tume mpya inaitwa INEC. Wakavalishwa koti watu ambao ni NEC, wakavalishwa koti la INEC. Manake uchaguzi huo ulisimamiwa na tume batili. Watu wengine mitaani watasema ulisimamiwa na genge tu la watu. Hawakuwa na mamlaka kisheria, hawakuwa na uhalali kisheria. Manake uchaguzi huo ulisimamiwa na genge la watu.
Ulisimamiwa na tume batili, ulisimamiwa na genge la watu. Sasa kama tume inayosimamia ni genge la mtu au genge la watu, unategemea umma utapata haki gani? Ndio hiyo ya kina Mpina, unafukuzwa kabisa hata kusogea kwenye ofisi za umma, kwa sababu wao wenyewe sio umma, ni genge la watu. Ndio maana wanapata huo ujasiri wa kufukuza watu kwenye ofisi za umma na hawana aibu katika hilo. Sasa mengine haya ya changamoto za uchaguzi mengi mmeelezwa na viongozi mbalimbali walipopata nafasi katika maeneo mbalimbali, namna kura zilizohesabiwa ambavyo hazikuwa na uhalisia katika maeneo mbalimbali, kesi ambazo zilikuwa namna kura zilivyohesabiwa upande wa bara, upande wa Zanzibar, lakini namna hata jumuiya za kimataifa ambazo zilikuwa zikisema uchaguzi wetu haukuwa huru wala haki, na kwamba ulikuwa umekiuka kabisa hata kanuni na taratibu za kidemokrasia nchini. Kwa hiyo huu uchaguzi huu SADC, AU, watazamaji wote hawa wa maeneo yote hawa wote walikiri kwamba uchaguzi huu haukukidhi matakwa ya kidemokrasia, haukuwa huru wala haki wala wa kuaminika. Kwa hiyo ina maana kwamba lilikuwa na jambo lingine wala sio uchaguzi. Oktoba 29 nchi hii haikupita kwenye uchaguzi, ilikuwa kwenye jaribio tu jingine. Tume Huru ya Taifa, Tume Huru ya Uchaguzi kwa sehemu kubwa ndio ilipiga kura badala ya wananchi na kutangaza matokeo feki. Hivyo kuandamana kwa wananchi walikuwa na sababu za msingi, kwa kuwa huo haukuwa uchaguzi mbali genge lililoamua kupindua mchakato wa demokrasia. Kwa haya, mnafika kwenye uchaguzi tena, mambo haya yanafanyika, tume ya uchaguzi yenyewe batili, genge la mtu, utasema kwamba kulikuwa na uchaguzi? Kwa hiyo hawa ndugu zetu walioandamana walikuwa nazo sababu za kuandamana. Madai ya kwamba waandamanaji walikuwa na silaha au bunduki, tume imeshindwa kuthibitisha. Mfano, waandamanaji walikuwa na bunduki ngapi na za aina gani? Waliokamatwa na bunduki ni wangapi? Na hizo tume na hizo bunduki zilikuwa halali au la? Sisi wote tumeshuhudia waandamanaji. Nani mwandamanaji aliyeonekana anapiga askari? Sisi wote, kwa sababu tukio hili tumeliona kwa njia mbalimbali. Hakuna picha hata moja inayoonyesha kwamba waandamanaji walikuwa na silaha. Na kama walikuwa na silaha, kwa sababu mliwakamata mkawapeleka mahakama, wangapi mliowakuta na silaha? Mliwakuta na bunduki za aina gani? Hizo bunduki ziliingiaje hapa nchini? Ni silaha za aina gani? Sasa tusije tukawa tu kwa sababu hawa wenzetu walitangulia mbele za haki, basi tuwasingizie tu mambo ambayo hata hayakuwepo. Tume imeeleza kwamba walioshiriki maandamano ni wananchi wa kawaida na wengi wafuata mkumbo. Sasa kama ndivyo hivyo, wananchi hao walipata wapi silaha na bunduki hadi kutishia usalama wa nchi? Mnasema kwamba walikuwa na silaha, walikuwa na bunduki. Mnaenda tena para nyingine mnasema waandamanaji hawa wengi walikuwa ni wafuata mkumbo na wananchi wa kawaida. Sasa huyo mfuata mkumbo silaha amepewa na nani? Amepataje silaha? Watu wote waliokamatwa kwenye vurugu wengi wameachiliwa huru na hatujaambiwa kwamba kuna mtu aliyefunguliwa kosa la kukutwa na silaha. Sasa tume wanapata wapi haya maelezo ya silaha?